Tembea ni jukumu lako, wewe sema kwa ufupi nini?
Nadai haki yangu kiwanja changu Mchelele Nganza.
Ya nani? Wapi? Ehe, mnamdai nani hapa katika sisi?
Nadai ardhi hapa, nataka kiwanja changu wanipe.
Unadai nini kwa mfano? Sema kwa kiwanja chako maana yake nini? Sijaelewa bado.
Kiwanja changu kiko Mchelele Nganza.
Una hati.
Na hati nimeshindwa, kila nikiomba wanasema kwamba ni gofu.
Wewe unaishi hapo?
Naishi huko huko,
Hapo kwenye kiwanja wewe umejenga unaishi.
nipo hapo kwenye kiwanja changu na nalima mpaka leo,
Sijakuuliza unalima. Unaishi hapo?
naishi hapo.
Nikituma mtu leo atakwenda kukukuta unaishi hapo.
Atanikuta ndio, kwa sababu kuna sehemu hapo na kanyumba ipo,
Utakushika uongo. Nikikuta, maana maisha tunayajua.
ndio
Nikituma mtu nitakuta kwenu unaishi hapo.
kuna watu wangu wakati,
Maneno yanabadilika. Nauliza mara ya mwisho, nikikukuta hapo, nikikutuma watu hapo.
kuna watu wangu wanaishi hapo na nyumba nimejenga hapo,
Sasa kitu gani unachomuonyesha waziri kwamba hilo ni eneo lako? Kitu gani ambacho nini?
nimeweka
Hebu niambie kidogo hapa.
malalamiko
Kitu gani kinachokupa uhalali kwamba hilo ni eneo la kwako?
vimo
Sema, si nimekupa nafasi useme.
vitambulisho kipo cha mwenyekiti ambacho hilo ni haki yangu.
Unajua hii? Nani anajua hii?
Unalifahamu?
Njoo.
Ni eneo lililotengwa kwa ajili ya golf course na kuna wananchi kule ndani ambao bado wanasubiri kulipwa fidia.
Ndio.
Mkurugenzi amekuwa akilipa kwa taratibu kadri anavyopata fedha.
Kwa hiyo na huyu anatakiwa kulipwa fidia.
Ndio, kama yupo kwenye orodha yetu, ina maana na yeye yupo kwenye haki ya kulipwa fidia.
Lile eneo wenye mji wamepanga ni eneo la matumizi fulani. Kwa hiyo mliopo pale subirini fidia yenu stahili kwa mujibu wa sheria ili mpishe uendelezaji huo wenye mamlaka ya kupanga waliopanga. Hilo ndo wanalosema. Sasa wewe, mimi naondoka leo hapa. Kesho juma ngapi?
Kesho Alhamisi.
Uje kwa huyu mama usome katika ule mkeka ya watu wanaostahili kulipwa fidia, na wewe umo. Huyu ndio mkuu wa idara. Mbona umesema umezunguka sana, kumbe mkuu wa idara ya ardhi humjui?
Nilikuwa nakuja hapa naambiwa, sipewi jibu.
Jibu swala jingine, lakini mpaka unasema kwa waziri kwamba umehangaika kote. Sasa umehangaikaje hata mkuu wa idara hujamjua? Sasa hujahangaika, msiseme uongo. Hujafika hata kwa mkuu wa idara ya Nyamagana ya ardhi, hujafika hata kwa kamishna au mkurugenzi, halafu mnasema mmehangaika sana.
Kwa mkurugenzi nimeshafika.
Huyu umemwona? Ana miaka mingapi? Ana miaka 5 ndo mpya. Msiwe waongo wananchi nyinyi, msidanganye. Msisingizie kwamba serikali haifanyi kazi. Kwanza muishukuru inafanya kazi. Mkurugenzi ana miaka 5, hujawahi kumuona. Mkuu wa idara huyu ana miaka 20, hujawahi kumuona. Maafisa ardhi wote hujawahi kuona. Ofisi ya kamishna hujawahi kuona. Leo waziri anatokea hapa, nimehangaika sana. Ndio nyinyi mnasimamaga barabarani kumsumbua Mheshimiwa Rais. Mnatoa taarifa ambazo sio sahihi. Haya, sasa nenda kwa mkuu wa idara. Anazo taarifa zako, unatakiwa kulipwa fidia lile eneo upishe kwa ajili ya maendelezo ya jiji la Nyamagana. Haya, mwingine?
Mheshimiwa Waziri, naomba ruhusa yako.
Haya, sema kwa ufupi.
Mungu akubariki. Mzee Lukuvi, kwa mara ya kwanza nashukuru kuongea na waziri. Mimi ni mtoto wa muasisi wa nchi hii Hassan Seif.
Sema shida yako.
Ukombozi na Nyerere anatekwa na wazungu.
Nitaondoka.
Mzee nisikize basi.
Nitaondoka. Haya.
Waziri sikiza.
Sema shida yako. Sitaki makaratasi, sema shida yako.
Nimedhulumiwa mali ya baba yangu, tumenunua mahakamani 1967 from the court, tumeingia na jiji court tumewashinda.
Nini?
Na kuja hapa Lowassa ameturudishia eneo letu. Mipango miji from nowhere ananidhulumu mali yangu, nashika na msafu wanaona.
Kuna jambo mmeelewa mpaka hapo?
Narudia tena. Nimedhulumiwa mali yangu, wame abuse sheria za ardhi na mipango miji.
Wapi? Wapi?
Eneo la Isami ndio ukaone physically. Na aliyenunua ni huyu hapa, ni Mwarabu Muhindi, anahonga hela nyingi.
Sasa Bwana sikiliza.
Huyu hapa. I've got the documents, sir.
Nasema
Would you please entertain me? Please, nakuomba mzee wangu.
nitakuwa entertain kama utakuwa entertain.
40 years of suffering. Nimekuwa
Lakini kwa kelele hizo sitakuentertain, maana sijaelewa kitu.
this is the way I present my
Nimekupa nafasi ya mwisho, sema kwa ufupi.
Tumedhulumiwa mali yetu, ardhi.
Mali gani? Ardhi ya
Baba yangu alinunua mahakamani mwaka 67 shilingi 8,000. 8,000.
Alafu ikawaje?
Tukakaa jiji kapima eneo
Mwaka gani?
1980s kwa ramani ya mipango miji.
Baada ya kupima.
Baada ya mipango miji wakaja vipanya. Baada ya vipanya tukaingia mahakamani, tukadefend case, tukashinda mbele ya Jaji Wambura.
Haya, ikawaje?
Baada ya kushinda case ruling First priority, watoto marehemu wapewe mali yao.
Ndio.
Tumekuja mahakama hapa jiji. Jiji, it's a shame, jiji wanaficha barua.
Haya, sasa fanya hivi, nikwambie jambo.
Nimedhulumiwa mali yangu.
Ngoja nikwambie namna ya kufanya. Si jiji wamekupa amri upewe haki yako?
Naam.
Waambie mahakama kwamba Lukuvi
So mahakama 67 hukumu ishatoka na Lowassa mwenzako hapo Lowassa. Lowassa aliambia nini? Mwenzako Lowassa aliniambia wapeni ardhi.
Sio mwenzangu huyu.
Eh? Ni waziri wa ardhi by the time alisema mpeni mali yake.
Mimi naitwa Lukuvi.
Mheshimiwa Rais, would you please do favor to me? Oh, yes, I to see the president.
Haya, asante, asante.
Namuona rais. Sikiliza yangu amepambana na Nyerere.
Nenda kadai haki mahakamani. Haya, sema na wewe.
Siwezi kudhulumiwa. I've gone to school.
Hebu mtoeni huyo, acheni, acha ujinga hapo.
OCD, OCD,
Toka hapo.
Mimi natoka lakini nasikumbuka dhambi ya babangu ilihangaikia kusaidia nchi.
OCD, we nani?
Toa, mtoe huyu, atoke nje.
Wewe mnakaa hapo,
Nani mimi
Asiletee bukta hapa.
mwacha
Shilingi 8,000 1967 naiba mali yangu. Mama mipango miti.
Huyu bibi
Safari yangu Dodoma.
Hebu mtoeni huyo.
Naondoka.
Hataki kusikia maneno yako. Atoke hapo.
Naondoka.
We kaimu MG, hebu mtoe huyo.
Wewe usiseme hivyo mama yangu, sema mbele ya Magufuli tumesoma naye. Sema mbele ya Magufuli maneno.
Hivi nyinyi jamani, kamati ya usalama mnafanyaje?
Wewe
Toka. Toka nje. Sisi hapa. Toka hapa.
Nani?
mali yangu inapotea.
Wewe ni mwenyekiti, hebu usio utaratibu.
Mnanidhulumu mali ya babangu, babangu alikuwa mwasisi.
Mwenyekiti wa mtaa
Mimi nadhulumiwa.
Atoke hapa hata kama mwenyekiti wa mtaa.
Kuna hukumu mara mbili nchini.
anasema anachofanya yeye itifaki anashindwa.
Mtu anashindwa hata kuelewa.
Hakuna hukumu mara mbili, nadhulumiwa mali.
Mtu anashindwa hata kujieleza.
Nadhulumiwa mali.
Eneo lilichukuliwa na jiji kwa ajili ya kupisha barabara.
Magufuli